A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu twende tukatazame jinsi ya kupata utajiri kwa haraka, tena utajiri mwingi. Nini kifanyike katika kuweza kuyapata haya? Sasa kitu muhimu kabisa cha kufanya ni kutoa kafara ya swadaka. Toa kafara ya swadaka. Hapa tunaposema habari za kafara, tunamaanisha utoe kafara ya mnyama. Kafara ya mnyama ni kitu kikubwa sana ndugu zangu Waislamu. Kafara ya mnyama ni kitu cha ghali sana mbele ya Allah, ama mbuzi ama ng'ombe, ngamia na kuendelea. Sasa nini ufanye katika kutoa hii kafara? Kinachotakiwa, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akusahilishie mambo yako yapate kuwa safi, yapate kuwa salama. Muombe Mwenyezi Mungu kwa lugha yoyote tu, hata kama ni Kiswahili. Kisha baada ya hapo, Mungu katika Qur'ani anasema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako kisha uchinje. Sasa nawe fanya jitihada za kuhakikisha unachinja, lakini kichinjo ambacho unachokichinja hakikisha unakitilia nia. Mchinjaji anatia nia kwa kukusudia majina ya yule ambaye ametoa kitoweo kile kichinjwe. Utasema tu bismillahir rahmanir rahim, ewe Mola wetu mtukufu, tunachinja mnyama huyu kwa sababu ya kafara ya fulani katika matatizo yake ambayo mimi siyajui, lakini wewe Mungu unayajua. Basi mkunjulie riziki zake, mfanyie sahali katika shughuli zake, na umuondoshee mabalaa, nuksi na mikosi, apate kuwa safi na salama, na maisha yake yabadilike, apate kuwa safi na apate pesa, apate mali. Kisha utakapoyasema maneno hayo, utaanza dua ya kumchinja yule mbuzi kama kawaida. Utamchinja. Ukishamchinja utagawa mafungu saba. Yale mafungu saba utakwenda kuyagawa kwa wajane, mayatima pamoja na watu maskini ambao hawana hata uhakika kesho watakula nini. Cha kufanya ni kwamba utakwenda kugawa yale mafungu saba kwa wale watu husika ambao tumesema uweke mafungu saba. Kwa hali kama hiyo, na wewe mwenyewe sasa usiguse nyama hiyo, haikuhusu. Hiyo ni swadaka ambayo umeitoa wewe kama wewe. Sasa cha kufanya utagawa hayo mafungu saba, alafu kisha ukishamaliza njoo ukae kikao, utulie, usome Alam Nashraha mara 21. Ukifika fa inna ma'al usri yusra utairudia mara tatu, alafu utamalizia ile Alam Nashrah na kisha utarudia tena Alam Nashrah nyingine mpaka utimize idadi yake ambayo tumeieleza hapa. Baada ya kutimiza ile Alam Nashrah, utamsalia Mtume kwa salatu ala nabi, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallim. Utamswalia Mtume kwa staili kama hiyo, na kisha baada ya hapo kumswalia Mtume utakuwa umemaliza. Subiria tena mwezi ujao, fanya tena kazi kama hiyo hiyo. Subiria mwezi wa tatu, fanya tena kazi kama hiyo hiyo. Wallahi, pengine usimalize miezi mitatu ukaona maajabu ya Allah na mambo yakabadilika, mambo yakawa safi na mambo yakawa murwa kabisa. Kwa hiyo fanya hiyo njia, Naamini ipo siku moja utanieleza, na ipo siku moja utanifurahia, na ipo siku moja utasema ustadhi, umenifundisha kitu kikubwa. Tuitumie hiyo ndugu zangu, ili mradi iweze kutuvusha katika dimbwi la umaskini, katika dimbwi la matatizo, na kutupeleka katika dimbwi la raha na furaha, kwa kuwa na pesa za kujitosheleza. Insha Allah mambo yatakuwa safi, mambo yatakuwa salama. Kwa hiyo ndugu zangu, siri ya kupata utajiri wa hali ya juu ni moja tu. Siri ya kupata utajiri mkubwa sana ndugu zangu, wallahi na kuombeni, fanyeni kuchinja, sio kuku wala bata wala kachinje mbuzi au ng'ombe, yani mnyama mwenye miguu minne, lakini asiwe sungura. Huyo mnyama anaenda kamchinje, basi mambo yatakuwa safi na salama, mambo yatakuwa murwa kabisa. Insha Allah, usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment na kushare. Na ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu almaarufu Uncle K. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.